Gachagua should be taken to hospital, aangaliwe Mathare Hospital kama akili yake iko sawa. That's what I can say. Kisii and Nyaribari Chache is not a place of tribal politics. And I want to tell the former MP for Mathira that siasa ya ukabila hatuna sisi hapa Kisii. That yeye apeleke ukabila wake katika constituency yake ya Nyeri. I don't blame the Honorable Gachagua. I blame the MP, the mjumbe wa Gachagua, mgonjwa ambaye anafaa kupelekwa hospitali Mathare, anafaa kumweka kwa ambulance, ahakikishe amepelekwa hospitali. I don't know what to speak and I really did not want to engage him because I think the people of Nyaribari Chache gave me an opportunity to lead them. They are proud of me. They are my people. The gentlemen, I am here today to open 8 classrooms for Kiamabundu Primary School through the NGCDF. Kwa hivyo leo nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo. Mimi sikukuja kufanya siasa, nimekuja kufungua madarasa. Tumejenga madarasa 8 ya ghorofa ya kusaidia watoto wetu wapate environment mzuri ya masomo. So that is part of my job and that is why I am here today. And I think that's it. I really don't think there's any politics.
Labda uko na mipango gani kuhakikisha kuwa madarasa yote yametosha katika shule za Nyaribari?
Tu Nyaribari Chache ni kubwa, tuko na mipango ya madarasa, tunajenga madarasa zingine in different areas. Tuliamua kwa sababu watoto wamekuwa wengi, haiwezekani tukae na madarasa, kujenga madarasa moja ama mbili inakuwa ni vigumu sana. The population of the kids is growing by the day. So we have made a deliberate decision that we must now increase and build state-of-the-art facilities so that our students can get the best environment for them to be able to study. Kwa hivyo nimeamua hakuna kujenga tena darasa moja ama darasa mbili, tutakuwa tukijenga darasa 8, 12 kuelekea mbele. Na hiyo ndio miradi ambazo zinaendelea hivi sasa. Kuna mashule karibu 4 zingine ambazo hizo miradi zinaendelea, na maybe rais akija hapa nitamuongelesha aje pengine azindue hizo madarasa kama zitakuwa zimekamilika kwa wakati huo. Yes. Unajua mpango hizo basi ni kwamba wakati kulikuwa na administration ile ingine walikuwa wananunua mabasi kiholela. Shule ambaye ina watoto wanafunzi 200 haihitaji basi ya milioni 10, inahitaji madarasa na lockers na madesk na maviti, kwa hivyo na walimu wa kutosha. Kwa hivyo I think we had misplaced priorities wakati hiyo, lakini tunakaa chini na kuangalia vile tutajaribu kurekebisha masuala ya hizo basi. Maybe tunaweza kutransfer hizo basi kwa wale ambao hawatumii hizo basi, we can be able to take to zile shule ambazo zinahitaji hizo basi, kwa sababu pia tuna mashule nyingi ambazo zinahitaji hizo buses. Yes, you ask me. I think the former Mathira Member of Parliament, Rigathi Gachagua, made some remarks that were uncouth and that I don't know what to speak. And I really did not want to engage him because I think the people of Nyaribari Chache gave me an opportunity to lead them. They are proud of me. They are my people. They gave me the job. I think Kisii and Nyaribari Chache is not a place of tribal politics. And I want to tell the former MP for Mathira that siasa ya ukabila hatuna sisi hapa Kisii. That yeye apeleke ukabila wake katika constituency yake ya Nyeri na eneo bunge eneo za Central. Mimi haswa, I honestly, I really don't have much to tell him because I think I don't blame the Honorable Gachagua. I blame the MP, the mjumbe wa Gachagua, kwa sababu ikiwa wewe ni kiongozi, wewe kama mbunge ambaye ni rafiki yangu anaitwa the MP for Mathira, anaitwa Mheshimiwa Eric Wamumbi, namwambia kwamba kama kiongozi lazima uhakikishe wananchi wako wako salama. Sasa yeye ameona kuna mtu mgonjwa ambaye anafaa kupelekwa hospitali Mathare, anafaa kumweka kwa ambulance, Ahakikishe amepelekwa hospitali. Gachagua should be taken to hospital, aangaliwe Mathare Hospital kama akili yake iko sawa. That's what I can say. Asanteni sana. Nilikuwa nimesahau. Asante. Leo pia tumekuja kuzindua masuala ya basari. Nyaribari Chache nimeweka milioni 80 kuhakikisha watoto wote kutoka nyumba zote, watoto wa matajiri, watoto wa maskini, watoto wenye wana wazazi, wale ambao ni mayatima waweze kupata basari, watoto waende shule. Na nimetangaza hapa leo hadharani kwamba sitakubali katika uongozi wangu, vile rais alisema, mtoto yoyote kufukuzwa kwenda nyumbani kwa sababu ya mambo ya school fees, ama kwa sababu huyu mtoto ajui kusmile ama ajui kucheka ama kuvaa viatu ama kuvaa socks. Tumekataa. Nimepeana onyo kwamba mwalimu yoyote ambaye atapatikana amefukuza mtoto yoyote, wanieleze mwalimu, tutapambana na yeye kisheria vile inatakikana. Asanteni sana.